Yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano, wala si jambo la kificho. Na hivi ndivyo anavyotuelekeza Mtume Muhammad katika hadithi zake, na hadithi anayosema Nabii Muhammad, udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale yote mazuri ya marehemu wenu. Marehemu aliondoka katika ulimwengu, mnatakiwa mueleze yale mazuri aliyowatendeeni, aliyofanyeni. Bila shaka kuna mengi mazuri yaliyofanywa na viongozi hawa waliotangulia mbele ya haki katika muda mfupi wa mwezi wa pili tarehe 17 2021, na wakiongozwa na aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliondoka tarehe 17 mwezi Machi, yani mwezi wa tatu mwaka 2021. Ni muda mfupi sana Waislamu, ni muda mfupi sana, na tumeona, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais alikuwa ana sera na mikakati endelevu ya kuhakikisha anaiacha au anatoka madarakani akiacha Tanzania yenye nuru, Tanzania yenye kutizamika, Tanzania yenye kuonekana, Tanzania yenye kushuhudika kwa kila aina ya maendeleo. Yeye alitaka, lakini pia naye Mwenyezi Mungu ametaka. Kifo ni ahadi, kifo ni lazima. Kifo kinamwijia mtu bila application yoyote, ambaye anaweza akaandika talab kupeleka kwa Allah kwamba Mungu, wakati umefika, naomba niondoke. Naamini wote walioko makaburini leo hakuna aliyemaliza mambo yake, hakuna aliyemaliza mikakati. Kila mmoja tumuulize hapa tunayeswali, ndugu yake, baba yake, kaka yake, sijui nani wake, nani na nani na nani, kwamba hivi marehemu baba yako alikuwa na mpango gani? Atakwambia aliacha, alikuwa anataka kufanya hivi. Hakuna aliyemaliza. Dunia hayaishi, inakwisha. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhana akasema kwa kuthibitisha, nimesoma aya tatu. Huu ni msisitizo na taukidi kwamba kifo kipo. Mimi na wewe na mwingine. Swali la kujiuliza, tunajiandaaje? Tumejiandaaje? Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya maandiko matakatifu Qur'ani, fatazawadu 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 fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Jinyakulieni zawadi, jichukulieni zawadi. Hakuna zawadi bora kama kumcha Allah, kutenda mema mazuri yote yanayomridhisha Allah na kujizuia na yote mabaya ambayo Allah ametukataza. Mungu anatuambia wattakuni ya ulil albab, nicheni mimi, mimi ndio kuniogopa na kunihofu, enyi waja wa Mungu, kama mna akili timamu. Waislamu sote tunaelewa Mheshimiwa Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa dhahiri ya jambo lenye kuonekana ala basira, kila sehemu, muda, wakati alipo, alikuwa anapenda sana kutaja Mungu, alikuwa anapenda sana kumtanguliza Mungu. Sote ni mashahidi. Alikuwa hafanyi jambo lake lolote lazima ya kusema kwamba niombeeni. Pamoja na urais wake hawezi kujitendea jambo kama Mungu hakutaka. Ile kusema niombeeni, yupo mwenye kuombwa ni Allah.
Tabaraka wa Taala. Alimtanguliza Mungu mbele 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 zaidi. Haanzi shughuli zake, vikao vyake, lazima aanze kwa kumtaja na kumwomba Mungu, na yeye akihimiza Watanzania wamuombe. Sote tunafahamu imani yake thabiti kwa Mungu, na hata katika hili gonjwa lililoleta taharuki kubwa linalojulikana kwa jina la COVID-19, dunia, ulimwengu ulitikisika, lakini Mheshimiwa Rais, aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakutetemeka wala hakutikisa hata jicho kwa kuiogopa korona. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu, alimtanguliza Mungu na alifahamu kwamba jambo lolote, baya lolote, mtihani wowote anaileta Mungu, na hakuna wa kuondoa isipokuwa Mungu. Ilifikia mahala hata viongozi wa dini imani zilishuka, wakaamuru watu wafunge nyumba za ibada, wafunge makanisa, wafunge misikiti, na wakahamasishana. Yani zile imani baada ya kiongozi wa dini, wewe ndio huo kiimani juu. Leo rais alikuja kuwatoa makosa, akasema na washangaa viongozi wa dini, sasa tunapofunga nyumba za ibada tunamwombaje Mungu? Na ndio maana sisi hapa msikitini kwetu, vyovyote ilivyokuwa mpaka leo, sisi tunamtanguliza Mungu, na tulisema insha Allah corona itakuja, kama ikuja na ije, lakini itaishia nje, sio ndani. Hapa kuna Mungu. Atakalo Mungu huwa. Mungu kataka kumchukua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kataka. Na sisi pengine tulitaka asiondoke. Wa malam yasha, asilotaka Mungu lam yakun haliwi. Mungu hakutaka kumwacha. Cha msingi na cha busara, sote kwa pamoja ni kuungana kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwombea rais wetu mpya Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye ndiye ameshika kijiti cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naamini ni muumini wetu mkubwa hapa katika msikiti, ni muumini mwenzetu hapa. Hatuna shaka na utawala wake, hatuna shaka na uongozi wake, hatuna shaka na busara na hekima zake, kwa sababu yeye pia anatokana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye alimuona kuwa anafaa kuwa makamu msaidizi wake. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemuona kuwa anafaa kurithi nafasi hii, lakini mara kadhaa alijisema na kujitambulisha mama kwamba wao ni katika waliofunzwa chuo cha uongozi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika hii miaka 5 iliyopita. Tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe umri, Mwenyezi Mungu amdumishe katika uongozi wake. Mwenyezi Mungu ajalie pale pote na yale yote aliyoazimia kuyatekeleza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye ayamalizie pale